Ni Sheko TV, tuko nyumbani kwa Prety Kind Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Watch out.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Okay. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Nimefurahi da umehamia huku.
Ya, nimehamia kwa sababu kule kwa kuna nimekaa sana muda mrefu. Karibu ndani jamani, tuongelee ndani.
Hongera sana da.
Karibu.
Asante. Sebule yako nzuri.
Asante. Hii ni sebule yangu ambayo napenda sana kukaa hapa. Yaani hapa sasa nikae hapa. Nikae hapa niangalie TV hivi. Na hapa sebuleni kuna rangi nyingi, kuna hii hapa rangi. Napenda sana rangi rangi. Alafu isitoshe napenda sana hii rangi. Kwa hiyo napenda mimi sana kukaa hapa. Nikikaa hapa nakuwa niko comfortable sana kuweza kuangalia TV hapo, kwa sababu wakati mwingine nakuwa labda nahitaji kusikiliza nyimbo za dini, kuna kipindi kingine cha dini na yaani lazima niangalie, nikae hapa niweze kuangalia. Hii ni meza naipenda sana. Yaani napenda vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vina, yaani ukiweka hivi sebule yako inavutia zaidi na inang'aa, inaonekana vizuri zaidi. So napenda kukaa hapa, nikae hivi na relax, labda kama naangalia TV yangu, naangalia TV yangu vizuri, huku nyingine nikinywa juice kidogo, napenda kukaa hapa. Hii ndio sebule yangu jamani. Nikiamka asubuhi, cha kwanza huwa nasoma neno la Mungu, nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu ambalo nasoma kwanza huwa nasoma Zaburi 51 na Zaburi 23, kwa sababu Mungu anasema kwamba kabla tujasema ni lazima kwamba uombe rehema kwanza. Kwa hiyo nasoma Zaburi 51 kwa ajili ya rehema, alafu pia namuomba Mwenyezi Mungu anirehemu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kibali ambacho amenipa cha kuweza kuona siku nyingine, kwa sababu kuamka salama ni kibali cha Mwenyezi Mungu pia. Nikimaliza kusoma neno la Mungu, huwa nasoma kitabu hichi hapa, nakipenda sana. Hii kitabu kimeandikwa na babangu wa kiroho Pastor Malakai, Uhuru wa Uhuru kutoka nguvu za makaburini. Hii kitabu kabla sijaanza kukisoma, nilikuwa naona mtoto mbaya sana. Toka nimesoma hiki kitabu nimefunguliwa na niko huru. Hata yale maneno wanakimbiza makaburini sioti tena. Yaani kimenifungua kwa sababu hiki kitabu ambacho kakiandika kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu na kina neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo napenda sana kukisoma. Na kusoma mara kwa mara. Na ninavyozidi kukisoma nazidi kufunguliwa. Familia yangu pia inazidi kufanya nini? Kufunguliwa. Nikimaliza, hii ni diary yangu ambayo nikiwa nasoma neno la Mungu na labda nikapata ufunuo naandika humu. Ili kitu nishuka kama nataka kusoma labda neno fulani nitakumbuka, naweza kunini kusoma tena kama unaweza kuona. Naandika nini, naandika vitu, naandika labda maombi, nikipata ufunuo naandika labda maombi kwenye diary yangu, naandika tena maombi, unaona hivi. Baadaye nikikaa nasoma. Nikimaliza nenda jikoni kwangu. Jamani, nitaonyesha sehemu ambayo napika chakula jikoni kwangu kwa sababu napenda sana kupika. Tena kwenye jiko langu likoje jamani, sehemu ambayo napenda kupika chakula kwa sababu napenda kula chakula cha nyumbani. Sipendi kula chakula cha, yani sipendi kula chakula cha nje. Napenda kula chakula cha nyumbani kwangu. Tena kuna jikoni jamani. Ya hapa ndo jikoni kwangu. Cha kwanza kitu ambacho napenda kukifanya, napenda sana kunywa juice. Kwa hiyo nikiingia jikoni kwangu, cha kwanza lazima kwanza niangalie kama kuna juice kwenye friji, alafu niweze kutumia kwanza ndio niendelee na shughuli zingine. Tena kufungua friji na kuangalia. Okay, hii ni asali ambayo nimeipata kanisani kwetu kwa mtumishi kwa babangu wa kiroho Pastor Malakai, na naitumia asubuhi, jioni. Nikitumia kwa sababu ina nguvu ya kiungu, najisikia vizuri, nashinda vizuri, nakuwa nina amani kabisa katika moyo wangu. Okay, hapa tukiangalia kuna juice ndani, nitaweka. Nafungua kabati. Okay. Napenda kutumia glasi hii hapa. Unaona? Hii ni glasi yangu ambayo napenda kutumia kwenye juice. Oh, imeganda kwa sababu friji ilikuwa imewashwa. Naweka juice. Okay. Nikishaweka juice kidogo, alafu tena nitarudisha kwenye friji ili isiharibike. Chini ya friji sipendi sana kuweka vitu kwa sababu mara kwa mara nakuwa yani siwezi kunini, vinakuwa vinaharibika ndani. So naona kama vile ni sio vizuri kuweka vitu viharibike. Sasa napenda tu kuweka labda nyanya hivi, hoho. Yaani sipendi kuweka vitu vingi sana kwenye friji yangu. Labda karoti ambazo inakuwa labda ni ngumu kuvipata. Lakini nikitaka labda kwenda kununua nyama, yaani nikitaka kununua kitu chochote natoka naenda nanunua afu naenda kupika. Okay. Nikimaliza Na kunywa kwanza. Hii ni jiko la umeme ambayo ina oven yake. So napenda sana kupika keki. Nikitaka kupika na maana nawasha jiko langu napika. Nikitaka kutumia jiko la umeme ninaliwasha. Nitachomoa afu ambayo inafanya kazi jiko la umeme. Alafu hapo kuna hii ni fryer ya kukangia chipsi. Kuna fryer ya kukangia chipsi na kaanga chipsi zangu hapa. Yaani naepusha ile kuweka kwenye mafuta sijui kikaango, hii inarahisisha, unaweka tu mafuta yako ndani afu kaanga zako chipsi. Kwa sababu napenda sana kula nikiwa na njaa haraka, napenda sana kukaanga viazi vitamu. Hii ni kabati yangu ya vyombo. Sipendi sana vitu vingi. Hii ni kabati yangu ya vyombo ya mtoto wa kike. Alafu hivi juu ni kuna mchele juu, kuna unga, kuna maharage, vitu mbalimbali. So tukija hapa pia kuna jiko la gesi. Hii ni jiko la gesi ambalo jiko hili la gesi ambalo natumia labda kwa mfano labda umeme ukikatika, unaona. Na wakati mwingine kwa matumizi ya umeme kwa sababu unakuwa ni mwingi sana, kwa sababu natumia nini? Natumia jiko la gesi kwa kupika haraka zaidi. Yeah. Hii ni sinki ya vyombo ambao vyombo vikioshwa kwanza hapa vyombo lazima viwe kwenye beseni hili hapa. Ili kwanza tunaweka kwenye beseni hili hapa ili kwanza viweze kujichuja maji. Baada ya hapo vinafuta vizuri vinawekwa kwenye kabati. Yeah. Tuelekee sebuleni kwangu nikuonyeshe sebuleni kwangu, tuelekee chumbani kwangu na chooni kwangu. Asanteni. Kama tena chumbani kwangu, unasema mbona lala. Yaani kachumba kangu jamani, karibuni. Karibuni chumbani kwangu. Okay. Hiki ni chumba changu ambacho nalala, hiki ni kitanda changu na hapo kuna picha ya babangu wa kiroho Pastor Malakai. Labda napenda sana kwa sababu ni babangu ambaye ni wa kiroho, alafu sitoshi mandoto mabaya mabaya. Mimi si kwamba nibandike ile picha maana nikilala siwezi kuota ndoto ambazo ni mbaya mbaya usiku. Hiki ni kitanda changu na hii ni kabati yangu ya nguo. Nina nguo nyingi sana kwa sababu kabati ni ndogo, zingine nimeweka chini ya kitanda kwenye mabegi kama unaona hapo. Hii ni kabati yangu ya nguo. Naweka nguo zangu. Kabati yangu ya nguo, naweka nguo zangu. Tayari. Hivi ni vipochi vyangu ambavyo napenda kuvibeba na pochi zingine ziko pale. Kulingana na sehemu ni ndogo. Okay. Alafu hapa hizi ni drawer ambazo naweka tu vitu vyangu tofauti tofauti, labda kama vinyaraka nini, vitambulisho naweka humu ndani. Naweka vitu vyangu ambavyo vinaenda naweka humu ndani vitu vyangu. Then hizi ni bags ambazo nikitaka kusafiri, naweka vitu vyangu na safiri, na pia zina nguo zangu baadhi humu ndani ambao ni set ambazo ziko tatu. Pia hapa juu kuna bag ambayo ni ya laptop nimeweka hapa juu kulingana na nyumba yangu ni ndogo. Hii dressing table ambayo naitumia labda nikitaka kujipamba, labda kunaweka vitu vyangu. Na mimi sipendi sana kutumia vitu vingi. Ninaweka vitu vyangu, halafu hii natumia kwa ajili ya uso wangu kuweza kutoa pimples usoni. Yaani inatoa sana nini upechu, nusi nini nini, ni inatumia. Yaani nitumie vitu vingi sana hapa. Hii natumia kupaka katika mwili wangu. Yaani sipendi vitu vingi sana. Hii ni poda ambayo natumia. Hili ni tenga la nguo chafu. Kwa nikishavaa naweka hapa kwa ajili ya kufuliwa. Alafu hapa hivi, hii nini? Hii henga naweka mawivi. Na wigi yangu mengi kwenye pochi zangu kwa sababu ya sehemu ni ndogo sana. Kwa hiyo nimeweka kwenye mabegi yangu. Alafu baada ya hapo tutaenda kuona na hii ni kochi ambayo kulingana na sebule yangu, kwa sababu sebule yangu ni ndogo, niliamua kuiweka hapa. So means kwamba nilikuwa labda nimejisikia kukaa chumbani, naweza nikakaa hapa, nikakaa hivi. Labda nimechoka sana, naweza nikaja nikakaa hapa afu nikalala nikasoma neno la Mungu. Yeah. Huku ni chooni kwangu ambako ndo natumia kuoga na vitu vingine. Unaweza kuona karibu. Hiki ndio choo changu ambacho natumia, hiki kiko hivi. Kama unaweza kuona hii ni bomba ya maji ya juu. Lakini napenda sana kutumia maji, napenda sana kutumia maji kwenye ndoo. Hii ni sehemu ya viatu. Sehemu ya viatu na viatu vingi sana kulingana na eneo ambalo sababu nakaa sehemu ndogo, nimeamua kuweka viatu hivi ambavyo navaa siku kwa sababu kwenda kanisani. Hii ni sehemu ya viatu. Hii ni ndoo ambazo naweka labda ikitokea sometimes maji yamekatika, naweza nikaweka maji humu. Hii ni sehemu ambazo tunatumia kufuria. Ya, kwa sehemu ya chooni kwangu pako hivi.
Ni kikubwa sana alafu ni kizuri na ni kisafi kama mnaweza kuona. Kuna nguvu, nguvu damni mwako. Kuna nguvu, nguvu damni mwako Yesu, damni mwako kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani. Msalabani mwa Yesu, damu yako yaponya, damu yako yakomboa, damu yako yatakasa. Yesu, damni mwako kuna nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu. Kuna nguvu ya ajabu ukiita jina la Yesu, kwa sababu hakuna jina ambalo lenye nguvu, lenye mamlaka kama jina la Yesu, na hakuna damu ya thamani, yaani damu yenye nguvu kama damu ya Yesu. Kila unapoita jina la Yesu, ina maana kwamba unapokuja kusema ukimwita Yesu, yaani ukimwita Yesu hata wachawi wanakimbia. Yaani hakuna, I don't know. Shukuru Mungu, this is my journey ndio maisha yangu halisi. Naamini kwamba kila kitu kinaanza na kidogo kidogo. Naamini kwamba ipo siku nitakuja nifanye interview, nitakuwa na vitu ambavyo ni vizuri, alafu nitakuwa na yaani kwamba lazima uanzie chini kwanza ili uweze kwenda juu kwa kwenye maisha. Yeah. Habari, shalom. Unatazama Sheko TV online.